Kitabu cha Kutoka sura ya 3, tutaanza na mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inaandika inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Sema, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8 nasema, nami nimeshuka, Mungu anaongea, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe, sema niwapandishe kutoka nchi ile, ndiyo hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mstari wa 10, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Hebu sema amina. Hii ni habari ambayo kila mtu inaeleweka tunaposoma Biblia. Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400 na kitu kidogo, kama Mungu alivyoongea na Ibrahim katika nchi ya Wakanaani, Mashariki ya Kati, ambayo ni Israeli ya leo. Na Mungu aliongea na Ibrahim baada ya Ibrahim kuagizwa kutoa sadaka na Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 15 unapata habari hizo. Na alipotoa sadaka ndipo Mungu akamwapia akamwambia, uzao wako wewe utakwenda kwa amani, maana yake utakufa katika uzee mwema, katika utumishi mwema, lakini uzao wako utakwenda utumwani miaka 400, kisha nitaurudisha hapa ukiwa na mali nyingi. Amina. Sasa miaka mingi ilipita na hatimaye alianza Mungu kumuinua Yusufu. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa. Njaa ilipokuwa kubwa duniani enzi zile, dunia yote ilikuwa kuna njaa. Kwa hiyo Misri kule, kwa sababu wananyesheaga, ndio kukawa na chakula. Kwa hiyo baada ya Yusufu kutangulizwa kuuzwa utumwani, ndipo Mungu akasema na Farao na kwamba njaa inakuja kwa kuota wale wanyama ng'ombe 10 walio wanona, ng'ombe 7 walionona, na baadaye ng'ombe 7 walio wakondefu wakiwameza wale ng'ombe 7 walio wanono, si ndio eh? Baadaye ndio anapewa hiyo tafsiri kwamba miaka 7 inakuja ya unono, maana ya shibe, na kisha miaka 7 inakuja mingine ya njaa. Kwa hiyo ndipo ambapo Yusufu aliinuliwa na Mungu kama alivyomwahidi kutoka utoto wake. Hebu sema amina. Mungu anapotaka kwenda kukuinua akati ana ahadi na wewe, usifikiri utainuliwa wakati unakula mkate na jibini na siagi. Utainuliwa saa ambayo pana vita. Saa penye vita ndio viwango vyako vinakwenda kuinulika juu. Sema amina. Ndio wana hao wa Israeli baadaye walikwenda Misri kwa sababu ya njaa nzito iliyotokea, na kwa sababu alitangulia Yusufu, baadaye watu wanaenda huko. Mzee Yakobo anasema nendeni huko mkaangalia kama kuna chakula. Wakaenda, Yusufu hakujifunua sana kwa ndugu zake. Mara ya pili akamzuia mdogo wake, amina, na wakalia sana. Hatimaye akajidhihirisha Yusufu kwamba ndio yeye, walio ndugu zake ambao walimuuza, maana hata hiyo story walianza kuisahau. Lakini pamoja na hayo tunaona kwamba mwisho wa mambo yote Mungu alitaka kama alivyomwahidi Abraham ama Ibrahim kwamba uzao wake utarudi baada ya miaka 400. Kwa hiyo tunaona Mungu anakuja kumtokea mtu anayeitwa Musa, na baada ya kumtokea Musa ndipo akamwambia maneno tuliyosoma. Akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho unaamua hatima ya ulimwengu wa damu na nyama. Hebu sema amina. Kuna ulimwengu kuu mbili, unaitwa ulimwengu wa roho, unaweza ukawa ulimwengu wa roho wa Mungu Baba, ulimwengu wa roho wa Shetani, ulimwengu wa damu na nyama. Amina. Kwa hiyo ulimwengu zote za roho, ama za Mungu ama za adui, nikiwa za adui zina wasimamizi. Sema zina wasimamizi. Na lengo lake zinasimamia ili ufanye yale ambayo wanataka uyafanye. Mikandamizo, maumivu, ndio. Na ndio maana kuna watu wengi sana waliofungwa ufahamu. Waliofungwa nini? Ufahamu. Kwa sababu waliishi kwenye majuto kwa makosa yale waliowahi kukosea. Kwa hiyo kila wakati wanaumia moyo kwa sababu wanakumbushwa na nafsi zao zinakumbuka, wanaumia na hawajui kama wamesamehewa, wametubu, wanaomba rehema, wanatubu, lakini wanaona baada ya muda kama akili na mioyo yao inawakumbusha kwamba haujasamehewa. Wanakumbuka yale mambo. Mungu alikuwa ameniambia nikuambie kuanzia sasa, wewe uliokaa hapa, hata kama ulifanyaga mambo mabaya nyuma, Mungu amekusamehe na kukutakasa. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu amekusamehe na kufanyaje? Na kukutakasa. Mungu akikusamehe huwa anasahau. Kwa hiyo wewe jisamehe mwenyewe, iambie nafsi yako isiwe na kukumbusha. Amina. Nafsi yako isiwe fanyaje? Maana yake usijihukumu tena kwa yale ambayo umejua ulikwamishwa huko nyuma, bali sasa uwe na utulivu. Sema utulivu wa kupokea yale ambayo Mungu amekusudia kwenye madhabahu. Haleluya. Kuna mambo makubwa Mungu amekusudia kutoka tulipoanza maombi hata sasa napokwenda kuhitimisha kwa kukuombea baraka, Mungu atashuka kukubariki. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu huwa anatangaza ili anapokuja kutokea watu wajue Mungu alisema. Achana na injili za ajabu. Mungu kama hasemi, basi watakapofanikiwa wanadamu wataona ni nguvu zao, wataona ni uwezo wao. Lakini Mungu akitangaza, ndiposa utaenda kufanya hiyo kazi, utafunguliwa fursa, utajua ni Mungu yuko katikati yetu. Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako nitolee sadaka. Akatoa sadaka. Akamwambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400, kisha nitaurudisha hapa. Swali, kwa nini uende utumwani usibaki hapa? Mungu yeye ni yule jana na leo na hata milele. Mungu asipokupitisha kwenye kipimo, unaweza ukawa na kiburi. Unaweza ukawa na kiburi kwa sababu umesoma, kwa sababu umefika ngazi fulani, kwa sababu ni mkuu fulani. Sikiliza, lazima Mungu alijua namna ya kuwafanya wale Waisraeli wakae vizuri na vizazi vyao. Anasema utakwenda utumwani miaka 400, wajifunze, wajue utumwa ni kitu gani, wajue wasimamizi wanavyoweza kuua watu, wanavyoweza kuwapiga watu, alafu wajue kumbe kuna uhuru. Ukishapewa uhuru, si tu uhuru, uhuru wa kumtegemea Mungu ni mzuri kuliko huu wa kuumizwa na maadui. Ndio maana ile timu ilipotoka huko wote walikuwa wanamsikia Mungu. Mungu alipowaambia mtakwenda nchi hii iliyojaa maziwa na asali, Mungu ndio alitangaza. Mashariki ya Kati ni ishara kwamba Mungu alisema kwenye neno lake tangu Agano la Kale na mpaka sasa kizazi kipya sasa hivi Mashariki ya Kati, hiyo ndio matokeo ya Mungu aliyosema kwamba kipo mpaka sasa. Na mimi nataka nikwambie, kama umeokoka, ulipita kwenye misukosuko, maana yake leo Mungu anakutangazia, alikuwa anakutengeneza ufahamu wako na akili yako, ili Mungu atakapokuja kukubariki wewe na kizazi chako uwe na ushuhuda kwamba Mungu alisemaga na maisha yako. Ndio maana sasa utakuwa na nidhamu ya kumcha Mungu pasipo kutegemea akili zako. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawatoa wana wa Israeli kwenye utumwa mzito sana, kwenye utumwa mzito. Kwa hiyo wale watu walipokwenda walikuwa wana ufahamu mkubwa kuelewa maana utumwa ni nini, maana ya kuzuiliwa ni nini. Tulisoma neno nasema wakazuiliwa na wasimamizi.
Si ndio? Nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Wakikukamata wale wasimamizi, kuna roho maalum zinazokusimamia, huwezi kutoka. Huwezi kufanyaje? Ndio. Huwezi kutoka. Yesu aliwaambia katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 41, anasema laiti kama ungalijua wakati. Ngoja tusome hili neno utaona. Uone Yesu alivyoona mambo ya kiroho ambao watu wengi wamepuuzilia mbali, na ndio maana hawaoni neema ya Mungu. Kitabu cha Luka, sema Luka ni sura ya 19 mstari wa 41. Alipofika karibu, Yesu anaelekea kule Yerusalemu, si ndio? Kwa ajili ya kwenda kubeba msalaba na kuteswa. Biblia inasema nchi ya Israeli ni ya milima na mabonde. 41 sema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yamefanyaje? Mambo haya yamefichwa wapi? Asema kwa kuwa siku zitakuja. Alikuwa anatabiri wakati ujao. Anasema siku zitakuja. Saa hiyo ilikuwa hazijaja. Zitakuja. Adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Kwa nini? Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu Kristo alikuwa ni ishara ya majira aliyowajilia wanadamu. Kwa sababu hawakumtambua wakaona ni mtangaza dini wa kawaida, basi ile neema ilipopita majuto yakaja juu yao. Unanielewa kitu naelewa? Umeelewa kitu nimesema? Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa adui unawafungaga wanadamu. Ulimwengu wa roho kwa wana wa Israeli walipokuwa Misri walifungwa kibinadamu kabisa, wakaona na wanyapara wale wasimamizi wakawasimamia. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza yale maparamidi, matofali yale, kwenda kulima, kufanya nini, wanapigwa. Na kama hujamaliza mraba wako unapigwa. Kulikuwa na wasimamizi maalum ambao kazi yao ni kuadhibu, ni kupigwa. Unanielewa? Ambao ni ishara kwenye ulimwengu wa roho kuna wasimamizi maalum ambao wanawakamata watu nafsi zao, wanakamata na watu fahamu zao, unapindishwa. Lile ambalo Paulo anasema nataka kulifanya silifanyi, lile ambalo sipendi kulifanya ndio nalifanya. Watu wengi wanafanya vitu ambavyo wanakuwa hawakuvichagua wao, wanajikuta wanavifanya kwa sababu tu ya maisha, wafanyeje? Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Ndio maana Mungu akamwambia Musa, akamwambia nitawatoa, nimesikia kilio chao kwa hao wana wa Israeli. Sasa na hapa anasema nitafanyaje? Nitawatoa. Sema atawatoa. Alafu sema niwapandishe juu. Neno kuwapandisha maanake kwenda kiwango kingine. Kwenda kiwango kingine. Kuna watu ambao waliwekwa chini kabisa na wamemtumikia Mungu muda mrefu. Kwa sababu ya maombi tuliyofanya kanisa kwa uongozi wa Mungu, kuna watu wanakwenda kupandishwa kwenda juu kutoka chini. Haleluya. Wanaenda kupandishwa kutoka chini kwenda wapi? Katika ulimwengu wanaenda kupandishwa, na baada ya muda mchache wataona hizo baraka katika mwili wa damu na nyama wakiwa juu na sio chini. Haleluya. Na ndio maana itatimia lile neno ambalo linalosema katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 8 na yule mstari wa 7. Ayubu 8 mstari wa 7. Inaenda kutimia hii maneno. Mstari wa 7. Biblia inasema tena ujapokuwa huo mwanzo wako, hebu sema ujapokuwa huo mwanzo wangu ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako, sema mwisho wangu unakwenda kuongezeka sana. Mungu leo anakwenda kukuinua uongezeke sana. Haleluya. Unakwenda kuinuliwa ufanyeje? Uongezeke sana. Lakini kitu ambacho tutakifanya cha msingi zaidi ni kwamba adui huwa anafuatilia. Sema huwa anafuatilia. Adui anafuatilia. Kuna watu ambao yamkini ulijiingiza mahali ambapo hukujua Biblia inanifundisha juu ya madhabahu na juu ya sadaka za kafara. Ngoja niseme kidogo alafu nitasoma neno la Mungu. Kuna watu kwenye ulimwengu wao wa damu na nyama wanamwamini kabisa shetani na wanamwabudu, na wanafika wakati wanachinja, wanafanya dua zao, wanachinja kabisa wanyama. Wanapochinja wale wanyama, kumbuka hiyo ni kafara ya majini. Wanapochinja hiyo mnyama, na wewe ulio Mkristo kama uko karibu, kwa kujua au kutokujua, ukaletewa hiyo nyama, kwa kuwa labda ni jirani, labda ni sherehe, labda nao umealikwa kwenda, lakini hukujua ibada hiyo imefanyikaje. Sikiliza, ikiwa sio Mungu wa kweli wamefanya ibada kwa namna ambao wao wanajua, watu wengi wamekamatagwa namna hiyo, na mwisho ulimwengu wao wa roho unaharibika. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama unaweza ukaletewa nyama kabisa, tulichinja, chukua, na ukala na ukashiba, lakini ghafla ulimwengu wako wa roho ukafanyaje? Ukashikwa. Sumbe imeandikwa wapi? Kitabu cha Hesabu sura 25. Kwa hiyo kaa na tafsiri nzuri utaelewa kitu tunachosema. Kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na tutajiuliza watafanyaje watu kama hao? Maana shetani hata kama watu wanabarikiwa, ikiwa kuna mtu wake alishamkamata namna hiyo, atakuzuia. Umeelewa kitu nimesema? Basi mstari wa kwanza, Hesabu 25 mstari wa kwanza, tumefika? Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwani watu waanze kuzini na hawana tabia hiyo? Sasa hii kuzini, acha kibinadamu, kiroho. Unapoanza kuzini, tafsiri yake kiroho, saa ingine wamejichanganya kufanya ibada na miungu mingine ikakukamata. Sio kila mtu anayeota anafanya zinaa ndio hiyo roho ndio inamfuata akafanya zinaa. Hapana. Angalia mstari wa pili ndio utaelewa maana yake. Anzia wa kwanza alafu ende wa pili. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Mstari wa pili. Kwa kuwa, angalia sababu ambayo imesababisha wakazini, si ndio? Kwa kuwa walialikwa, sema kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani. Waliwaalika hao watu, yani hao Waisraeli, si ndio? Waende wapi? Sadakani. Sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia miungu yao bila wao kujijua. Ukila hiyo chakula kwa sababu kilinenewa, unajikuta automatically umefanyaje? Kwa hiyo tabia ya hiyo miungu inakuja kukukamata kwenye ulimwengu wa roho. Sasa angalia, ikawa Israeli akajiunganisha na Baali Peori. Kuna mungu huyu alikuwa anaitwa Baali Peori. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu walikwenda. Mstari wa 4, kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali ya Bwana ziwaondokee Israeli. Watu wanaenda kwenye matambiko ya ajabu, unakula nyama huko, wanasema ni watanielewaje? Na wengine kwa namna ambao wanajua wanachinja wanyama wengi, alafu wanagawa nyama. Wamekamatwa watu wa namna hiyo, wakakuta wamejiunganisha. Utakula vitu vya kufisha lakini havitanidhuru, lakini kwako vinakudhuru, maana ilikuwa ni ibada. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32. Angalia upande mwingine, kwa wale ambao yamkini walijikutaga wamekamatwa huko, kuna ufumbuzi hapa. Sema amina. 32 mstari wa 17. Mstari wa 17, 32 Kumbukumbu la Torati mstari wa 17 anasema hivi, walitoa sadaka kwa pepo. Sema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu. Umeona hapa inakataa. Kwa hiyo Agano la Kale kuna watu waliwategea wana wa Israeli wakatoa sadaka zao kwa pepo na sio kwa nani? Kwa Mungu.
Sasa leo tukisema wametoa sadaka kwa majini, mapepo yote unayoyaona haya yalikuwa ni malaika, ni majini, yakabadilishwa kuitwa majini, yakapangiwa vitengo, lakini ni malaika. Ukisoma kitabu cha Yuda ndio utajua kuna malaika walioacha enzi zao. Tunaelewana kitu nasema? Wote walikuwa ni malaika kama unavyomuona Mikaeli, sijui Gabrieli, sijui nani. Wote walikuwa malaika, maserafi, makerubi, wote aina ya malaika, wazee 24 wenye uhai wanne, wote ni jamii ya malaika wenye ngazi tofauti. Wao nao walipoasi, tatu ya nne ikatoka mbinguni ikamfuata shetani, wakaitwa pepo, wakaitwa majini. Kwa hiyo wao wanapotoka kuzimu wanajifunua kwa mwanadamu kana kwamba ni Mungu anasema nao, wanawachinjia sadaka, lakini kwa kweli hawana wokovu, wana ibada zao. Sasa wanapotoa sadaka hizo zinaitwa kafara za majini ili wanywe damu, alafu wao kala hiyo nyama. Saa Mungu anapoanza kubariki, nguvu yake imeshuka hapa, wewe atakuzuia. Ulivunja lini hilo agano? Kila mkataba unapowekwa huu una utaratibu wake wa kuingia, una utaratibu wake wa kuvunja. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sasa wacha nisome uelewe. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, siku zilizo karibu ambayo baba zetu hawakuiogopa. Leo roho zinajifunua kama mababu, kama bibi. Unaenda kwa mganga unaambiwa bibi amekasirika, babu amekasirika, anataka maji, anataka nguo. Kwa hiyo na wewe Mkristo unasema madam sio mimi ni wao, nyama yake inachinjwa, wanafanya ibada huko, kafara ya majini. Alafu naona unakwenda madam unakamatwa. Maana ibada hiyo ilikuwa sio ya Mungu aliye hai, ni ya miungu mingine. Wakristo wengi wameharibiwa ulimwengu wao wa roho, wakabaki Wakristo wa kwenda makanisa yanayoitwa kiroho, lakini Mungu aliye roho hayuko pamoja na wao. Kushindana kwetu sijui damu na nini. Kwa hiyo shetani anatumia tekniki ya hali ya juu sana kulikamata kanisa. Lakini hata kama wamekamatwa leo, ukikubali nitakutenganisha kabla sijaanza kutenga itabaraka. Mungu amenipa mamlaka ya kubariki, na nikikubariki utabarikiwa. Waliokulaani nikikubariki, laana inachomoka inakwenda kwao. Na kwa taarifa yako, shetani hatakagi watu wabarikiwe, hatakagi watu wamshukuru Mungu, anatakaga tu watu wakamatwe, wazuiliwe baraka zao. Amechomoza watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, mojawapo ni Sumbe. Nitakubariki na Mungu ataenda kuachilia baraka hizo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatangazaga baraka kwanza. Kuna watu wengine anaweza akasema hapana, sijui nini, msidanganywe, usidanganywe. Asome Biblia yake, huyu atakuwa labda ni agent. Mungu alimwambia Musa, nitawabariki watoto wangu waingiapo, nitawabariki watokapo. Mungu akishasema ndio yanakuja kutokea matokeo nini alichosema. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Mungu anataka ajulikane duniani. Sema ajulikane duniani. Mungu anataka ajulikane duniani. Atajulikanaje kama hajajifunua? Kama hajabariki? Kama hajakutoa step moja kwenda step nyingine? Na watu wengine wawe mashahidi kujua alikuwa anakufahamu maisha yako yalivyokuwa na sasa umekuwaje. Mungu anataka abadilishe historia yako. Haleluya. Angalia kitabu cha Ufunuo Yohana, karibu tunakwenda kuomba. Ufunuo Yohana. Mwambie mwenzako kama hawajuagi Mungu anabarikigi watu. Mwambie mwenzako Mungu anabarikigi watu. Hata kukaa miaka mingi sawasawa na maisha ya miti, Mungu ndio mwenye kubariki mtu. Haleluya.
Hata kama wamekuloga na Mungu anasema hautakufa utafufuka. Mungu ndio mwenye kutamka sei ya mwisho. Sei ya mwisho ni ya nani? Sikiliza Bwana. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Aliye na ufunguo wa nani? Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye, naye ajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Maana yake shetani huwa anafungaga na maajenti wake. Amina. Ehe, leo tunapofungua hakuna atakayefunga. Haleluya. Alafu anasema uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Hata kama una nguvu kidogo, nguvu ya Mungu iko juu ya Sumbe kukufungulia milango yako. Amina. Sema amina. Sema amina tena. Kitabu cha Zaburi sura 115. Zaburi 115, 12 mpaka 16. Kama umefika useme amina. Kama umefika useme amina kubwa. Nataka nasome maneno haya alafu kisha tutasimama. Yasikilize kwa makini sana. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wa mchao Bwana. Sikiliza, hata kama huna cheo wewe ni mtakatifu, atakubariki wa mchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongezee ninyi na watoto wenu. Bwana awaongeze ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, mbali nchi amewapa wanadamu. Nchi amewapa wanadamu. Ndio maana Mungu anataka atubariki. Si tu kwa sababu tunatafuta baraka, tulimtafuta Mungu mwenye baraka kwanza. Umenielewa kitu nimesema? Hatukimbiliagi baraka, tunamkimbilia Mungu mwenye baraka. Tumemtafuta yeye kwanza kwa maombi ya kufunga na kuomba. Tumekaa mbele zake akatupeleka step by step. Imefika wakati Mungu anaambia tamka baraka kwa watoto wangu, hata kama wamelaaniwa zitaachiliwa. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Kama uko tayari, simama kwa miguu yako. Mwambie mwenzako saa imefika. Ndio. Saa imefika. Now relax kutoka kwenye moyo wako. Usijihukumu. Hata kama ulichinja mtu zamani na hukujua ukajikuta umekosea namna hiyo, lakini umeshaziungama dhambi zako. Biblia inaambia hata kama dhambi zenu zitakokuwa nyekundu kama bendera, hata kama ulifanyaga ushirikina, hata kama uliua watu kwa njia ya majini, kwa mapepo, kupitia waganga, hata kama ulipewa chombo cha maji. Kuna watu walienda kwa waganga wakamuita mtu. Unajua pepo wana uwezo wa kujifunua kama sura ya mtu. Unaenda kwa mganga anakuitia huyo mtu fulani fulani, na umelipa pesa nyingi sana. Alafu unaona ile karai limeletwa hapo, alafu namuita huyo mtu anatokezea kwenye maji, pap, huyo hapo. Alafu naambiwa mchome kisu. Ukimchoma namna hii, baadaye unasikia mtu yule amekufa. Umetoa kafara ya majini. Nataka nikwambie hata kama ulitoa kafara za majini na Mungu kutoka sasa alikwambia na umetubu na kunyenyekea, Mungu amekurehemu, usijihukumu tena. Haleluya. Ila wale ambao wanaendelea kufanya hiyo kafara, hata kama uko hapa wanataka kutolea hiyo kafara, wanakutishia, wanaambia tutakwenda kwa waganga, tutakupeleka, wataenda kuita mganga yule ambaye anajiunganisha na kuzimu, wakuite kwenye maji, wakuite kwenye picha, wakuite sio kwenye uchawi. Hautalogeka baada ya kukubariki siku ya leo. Sema amina kama unanielewa. Bwana amenihakikishia, naposimama nasimama na yeye.
Kama unafikiri Sumbe anasimama peke yako, umesha loba step. Nasimama na yeye, na baada ya muda mchache utamwona yuko mahali hapa katikati yetu. Hata kama mwanzo wako ni mdogo, Mungu ameniahidi asema anaenda kukubariki wakubwa na wadogo. Hata kama wewe ni mwanzo wako ni mdogo, unakwenda kuongezeka sana. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Lakini wale ambao yamkini walitoa kafara, hawakutubia, hawakutenganishwa na shetani, ana haki. Anasema hawa hata kama unawabariki mimi nitawazuia. Na mimi nataka usizuiliwe. Nataka usizuiliwe. Tutavunja huo mkataba. Huwa tunavunja kwa hati iliyogongolewa pale msalabani ya damu ya Yesu. Unaposikia damu ya Yesu watu wanafikiri ni kama ile unapochanjwa kwenye mwili wa damu na nyama. Unajua hii ni udongo. Si tumeumbwa kwa mavumbi. Hii ya mavumbi inatoaga nyekundu. Ya Yesu sio nyekundu. Ya Yesu ni uhai. Damu ya Yesu ni uhai. Sema amina wewe. Ndio maana Biblia inasema alimwaga uhai wake. Watu ukisikia damu ya Yesu, wao wanafikiri kama vile ambayo unaonaga damu inachirizika nyekundu. Sio hiyo. Ukisikia damu ya Yesu manake uhai wake. Damu zinakaukaga, uhai wa mtu haukauki. Uko tayari? Kwa wale ambao wanajua hawakuvunjaga mkataba, nataka nikusaidie kuvunja huu mkataba, lakini utakuwa unasema kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Leo ni siku maalum kwangu kwa sababu ya upendo wako. Unakwenda kufungua mbingu sasa ili upate kunibariki baraka zinazokaa milele kama baraka za Ibrahim na za Isaka na za Yakobo na leo za Israeli. Bwana Yesu, ninasimama mbele za uso wako. Kuna makosa na vifungo ambavyo adui alikuwa na uhalali wa kunifunga na kafara za majini zikasababisha mimi kushikwa na wasimamizi wa adui wa kiroho, wakawa na uhalali wa kunikamata. Kutoka sasa, kama nilivyokukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na ukaniokoa kwa damu yako iliyomwagika msalabani, na kila mkataba wote wa siri ama wa wazi uliosababisha adui kunikamata njia zangu na uchumi wangu na kuachilia neno linaloitwa maskini kwangu na likadumu kuwa hivyo, kutoka sasa ninatubu mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Uhalali huo, jina hilo, kafara hiyo, umaskini huo, kutoka sasa ninafuta hiyo hati ya mashtaka. Mimi sio maskini tena. Na kafara yoyote niliyolishwa, kafara ya majini, kafara yote ya mauti, kutoka sasa ninaifuta hiyo kafara. Ninajitenga na maagano hayo. Mimi kutoka sasa ni mali ya Kristo, sio mali ya laana, sio mali ya maskini, sio mali ya kufa kila wakati. Bwana Yesu, hati ile ya mashtaka Asante maana umeifuta. Nami nasimama kwenye agano jipya la baraka zako. Unibariki kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Miungu, mizimu, laana, umaskini, ondoka katika maisha yangu, ondoka kwenye anga langu, usisimame tena juu yangu, na kumbukumbu lako nalifuta kabisa katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako sasa, inua mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakukaribisha kutoka sasa, maana wewe mwenyewe ratiba yako umesema unakuja kuwabariki watu wako. Nami nanyoosha mikono yangu juu. Wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe unayefungua milango hakuna anayeweza kufunga, wewe unayeinua hakuna anayeweza kushusha, wewe unayebariki kizazi kwenda kizazi, hata wale waliolaaniwa kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Bwana, tumetubu na kukataa hiyo mikataba ya maagano. Na kutoka sasa Bwana, ninatamka baraka za Ibrahim, natamka baraka za Isaka, natamka baraka za Yakobo, natamka baraka za Bwana wetu Yesu Kristo, na baraka za Israeli, kama ulivyosema katika Zaburi 115 ule mstari wa 12. Bwana ametukumbuka. Sante kwa kulikumbuka kanisa lako, kwa kuwa walikubali kukutumikia. Sante, umelikumbuka kanisa lako. Unaondoa mauti ndani ya kanisa, unaondoa fedheha na aibu ndani ya kanisa, kwa kuwa umelikumbuka. Nao Baba umeahidi unakwenda kutubariki sisi kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kuwabariki wakubwa na wadogo. Ninatamka kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ulionipa, ninakubariki kanisa, ninakubariki baraka za Ibrahim, ninakubariki baraka za Isaka, ninakubariki baraka za Israeli, ninakubariki baraka za Mungu wetu aliye hai. Na Bwana Yesu, kutoka sasa ninawabariki wa mchao Bwana, ninakubariki wewe wadogo kwa wakubwa, ninaachilia baraka zako, baraka za kudumu. Bwana akawaongeze ninyi na watoto wenu, mkaongezeke maisha yenu, mkaongezeke uchumi wenu, mkaongezeke huduma zenu, mkaongezeke nchi yenu, mkaongezeke siku na mchana, asiwepo atakayewaharibu. Kutoka sasa ninawabariki Bwana, wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Nabariki uzao wa watu wako, nabariki uzao wa watu wako, nabariki uzao wa biashara zao, nabariki uzao wa ndoa zao, nabariki uzao wa maisha yao, nabariki uchumi wao, nabariki kazi zao. Utumwa usitajwe tena kwenu. Ninawakataa wasimamizi, wasimamizi wa kiroho, wasimamizi wa shetani, wasimamizi wa kuua. Ninawakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka baraka, baraka zinazodumu, baraka timilifu, baraka zenye amani, baraka zenye uzima, baraka zenye uendelevu. Pokea baraka katika jina la Yesu. Na wale waliolaaniwa kutoka sasa, Mungu ninakuita wewe uliye moto ulao, wewe uliye kimbilio, wewe uliye msaada. Umesema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kuna watu waliolaaniwa na watu walioacha njia wakawalaani watoto wako, wale waliojiita watumishi lakini wakawalaani madhabahuni. Ninatangua hiyo laana, ninatangua hiyo laana, laana ya watumishi Walioacha njia, walioacha kukusikiliza, wakawalaani watoto wako kwa matisho, kwa maneno magumu, wakawatamkia mauti, wakawatamkia ajali, wakawatamkia maskini, wakawatamkia faraka, wakawatamkia kifo. Ninatangua, ninatangua hiyo laana, ninatangua hiyo mauti, ninatangua hiyo kifo, ninatangua hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka kutoka sasa, ufalme wa Mungu kawe juu yako, ufalme wa baraka, ufalme wa heshima, ufalme wa kuinuliwa, ukawe juu, ukawe juu, ukawe juu kimaisha, ukawe juu kiutumishi, ukawe juu kwa familia, ukawe juu kwa njia zako kumtumikia Bwana. Wale waliosahauliwa, he Bwana, ndio maana ukasema Bwana ametukumbuka sisi. Wale waliosahauliwa miaka mingi, wale walioachwa miaka mingi, wale waliokimbizwa miaka mingi na maadui, waliokimbizwa na madumadu na zige na parare, miaka ya mateso, miaka ya njaa, miaka ya malana, miaka ya mapito, Bwana umewakumbuka. Na waita wote waliosahauliwa, na waita wote waliofichwa, na waita wote waliokataliwa. Ninawaita kwa jina la Yesu, ninawaita kwa jina la Yesu, ninawaita wakamiliki, ninawaita wakamiliki, ninawaita wakawe juu, ninawaita wakaolewe, ninawaita wakaoe, ninawaita wakafanikiwe, ninawaita kwenye vyeo vyao, ninawaita kwenye nafasi ya kazi, ninawaita kwenye biashara zao, ninawaita waliozuiliwa kiuhalali, ninasema uhalali umeondolewa. Ninawaita kwa Kristo, ninawaita kwa damu ya Yesu, ninawaita wakamiliki, wakarudia nyumba zao, wakastawi, wakajenge maboma yao, wakawe juu, na uchawi usiwaweze tena, uganga usikaribia juu ya miji yao, wao na watoto wao. Bwana Yesu, na wainua juu. Ninaona watu wanatolewa kutoka chini kwenda juu. Mwanzo wako japokuwa mdogo, unakwenda kuinuliwa juu. Mateso ya miaka mingi yanaondolewa. Ulizuiliwa na mateso miaka mingi, ulizuiliwa na mateso ya miaka mingi, ulizuiliwa na magonjwa miaka mingi. Mungu anakufungua ufahamu wako na mateso yanaondoka, na wewe unaachiliwa, unaachiliwa. Ninaona watu wanapanda kama Israeli inavyopanda kwenda nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Ninaona watu wanapanda. Bwana anaambia natoa nafsi zao na wapandisha juu, na wapandisha mahali juu. Walikandamizwa, walizuiliwa, ninawatoa, ninawatoa, ninawatoa. Unatolewa kwa jina la Yesu. Walikukataa, walikutengenezea faraka, wakakukataa. Bwana anaambia ninaachilia kibali. Kibali kinaachiliwa kwako, hata kama ulichelewa, hata kama waliona hautatajwa tena, hautakumbukwa tena, kibali kiko juu yako, na ninaona uso wako unafunguliwa. Ninaona kibali kwenye uso wako, ninaona uso wako unang'aa, ninaona uso wako in the mighty name of Jesus. Kuna kitu kinaondolewa kwenye uso wa mtu hapo. Yes, wasaidieni mpaka madhabahuni huko. Jesus. Kuna kitu uliwekewa kwenye uso. Kila mtu anayekuona umeondolewa kibali. Ninaona hiyo kitu kinaondoka kama kitambaa, kitu kinaondoka kama plasta, kama plasta, kinaondoka pa, kinaondoka pa. Yes, kinaondoka pa, pa. Kinaondoka kwenye uso wako na kwenye macho yako, na kwenye macho yako. Walikufunga muda mrefu, hata kuona katika roho uoni, unaona mambo mabaya. Oh, unarejeshewa kibali chako, kinarejeshwa, kibali kinarejeshwa. Uso wako utang'aa, macho yako yataona, yatahakiki. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu naona kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa ya muda mrefu Ambayo umelala hospitali na wananifuatilia wewe, umelala hospitali na ndugu yako yuko hospitali, yuko mahututi, wameshikilia picha yake. Bwana anaambia walimfunga ufahamu wake. Bwana anafungua ufahamu na ugonjwa unakwenda kujulikana na madaktari, na ugonjwa unaenda kujulikana na madaktari, kwa sababu walikufunga ufahamu wakauficha ugonjwa. Hiyo ni nguvu ya giza, walimtoa kafara. Hiyo kafara inavunjika, hiyo kafara inavunjika, anafunguliwa. Mauti haipo tena, mauti haiko tena, mauti haiko tena. Bwana anamfungua kwa jina la Yesu. Mauti ya maskini, mauti ya maskini, mauti ya kafara. Walikunenea miaka mingi kwamba ninyi kwenu ni maskini, ninyi kwenu ni fukara, ninyi kwenu hautapata ng'ombe, nyie sio wa ng'ombe, nyie ni masikini, nyie ni laana. Nasema inafutwa, inafutwa hiyo laana, inafutwa, inafutwa yale maneno ya miaka mingi yaliyotamkwa kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi, yalitamkwa kwenye makaburi. Ninaona hiyo laana inaondoka kwenye makaburi, iliyotamka jina lako, iliyotamka familia yenu, iliyotamka ukoo wenu, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Mungu anaweka msingi mpya. Mungu anaweka msingi mpya. Nakubariki katika jina la Yesu. Nabariki uzima wako, nabariki maisha yako, nabariki moyo wako, nabariki akili yako, nabariki hatua zako, nabariki uzao wako, nabariki wazazi wako, nabariki ndugu zako kwa jina la Yesu. Na baraka hizi zinapokuja kwako ni mlango wa ajabu. Hakuna atakaye kunyang'anya, hakuna atakayeziiga, hakuna atakaye kuiga. Zikakorabashika, zitakuwa za pekee sana, zitakuwa za pekee sana. Kuna watu wanakumbukwa kutoka sasa. Ninaona mlango uliokuwa umefungwa watu wasikukumbuke, lakini naona mlango unafunguliwa na malaika. Alafu naona watu wengi wanakukumbuka. Naona watu wanaokujilia, watu wenye nia njema, watu wenye mawazo mema wanakujilia ili ufike kwenye destiny yako. Unafunguliwa mlango kutoka mbinguni ambaye hakuna atakayeweza kufunga katika jina la Yesu. Na wale naachilia, naona una ulinzi mkali, naona nguvu ya moto inakufuatilia. Bwana anaambia huu ni ulinzi kwa ajili ya kanisa langu, huu ni ulinzi kwa ajili ya kanisa langu. Watoto wangu walionewa na maadui kwa sababu walikosa ulinzi. Naona Mungu ananiambia naongezea ulinzi kwa kanisa, naongezea ulinzi kwa baraka zao, naongezea ulinzi kwenye maisha yao. Pokea ulinzi mpya, pokea kibali mpya, pokea ujasiri mpya, pokea furaha mpya. Imekuwa, imekuwa katika jina la Yesu. Moyo wako utakuwa kama mtoto mchanga. Moyo wako utakuwa na furaha. Moyo wako utakuwa na amani. Maana yale mabaya yametengwa na wewe, yale maumivu yametengwa na wewe. Hautayaona masimango tena kwenye mji wako. Hautaona masimango tena kwenye maisha yako. Moyo wako utakuwa kama mtoto mchanga. Moyo wako utafurahi siku zote kama mtoto mchanga, maana mema yamekujilia. Mema yamekujilia. Pokea baraka na mema ya Mungu katika jina la